We have a couple in studio with matching outfits. Zile memes mnasemanga za oh tutamachisha manguo. Mm-mm. This is a whole new level. Welcome to the show.
Thank
Thank you so much.
Y'all look so good.
Wow.
Thank you.
And very, very bold colors.
Wow.
Rachel, kindly introduce yourself to the people. This is your camera.
Okay, my name is Rachel Malete, or Rachel Spinks. Here is Spinks.
Yes.
Malete is my dad because I'm a gospel artist.
Okay.
So that's what I started using before I got married.
Yes.
So I'm well known as Rachel Malete, but kabisa I'm Rachel Spinks, Mrs.
Yes. Mrs.
Spinks.
Yeah.
Wow.
Jina basi bougie.
Unafinya pua kidogo.
Mr. Spinks, your turn.
Yes. I'm Spinks Ongudi. That's my name. I'm a pastor and also a married man to one wife, which is a woman.
Yes. Yes. Very, very specific. It's a beautiful story how the two of you met and the journey you've walked together. Maybe mturudishe huko mwanzo. What were you guys busy doing when things happened and you saw each other? I think ni kama kwa movie. You know how people see each other and then you see thunder, lightning, everything. Or you see love hearts flying.
Yeah.
Wow.
How was it? How was it? Do we start with the gentleman? Yeye ndio aliona.
I think.
Yes. Pastor Spinks.
Yes. Thank you so much, Mwikali, for having us. This flower, beautiful lady you see,
Yes.
we first met on a, okay, I was a musician.
You were a musician.
Yeah, I was a musician in the church, playing drums, playing guitar.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
And where I grew spiritually, actually, my pastor was a crusader.
Okay.
And we used to move a lot. And one day it happened that we were in a crusade where she was also invited to come and also minister.
Uh-huh. Ah.
I saw that flower.
Hey.
And being a good and energetic young boy who likes good things, I saw this flower and I said that hii hairuki,
Uh-huh. Yes. Yeah, haiendi mahali.
haiendi mahali.
Hii maua ni yangu.
There's
Rachel, were you in a space where you were looking? Were you looking to get into a relationship? Were you even thinking about it? Ama you were just ministering and that was it for you?
I was at that stage. I was really in that mood of nataka kupata mtu.
Mutu. Yes.
Na nikapata mtu.
Uh-huh.
Though I went to minister, but hapo pia hata kabla aniongeleshe nikaona, I loved what he was doing.
Okay. So you felt the same thing. As much as he saw a flower, you also saw him in his essence and what he was doing.
Yeah. Yeah.
And you thought something extra about it.
I felt that this is the right person to move on with in life because I was doing music.
Yes.
Na mimi tu ni kuimba tu, sijui kupiga drums ama nini.
Uh-huh.
But there's this young man hapa anapiga drums, anatoka huku is dancing, toka huku tena anashika bass guitar. Nikauliza kwani how gifted is this man?
Uh-huh.
And I just loved the way he was doing it with the whole art.
Yes. Uh-huh.
Yeah.
Did you let him know? Who let the other one know first that nimekuona na pia mimi nimekuona?
In fact, alitumana.
Alituma, alituma nani?
Alitumana. Yeah, a lady by the name Frida.
Uh-huh.
Nah,
Ulituma, Frida was your friend?
yeah.
Uh-huh.
Frida was my friend, and also it happens that she was a friend, and she was a dancer to her team.
My dancer.
Frida, that was a perfect person. Ni vizuri pia ujue ni nani unatuma.
Yeah.
Ako na access na atasikikwa.
She was a good girl, a good girl from our village actually.
Yes.
And so it happened that we were in Mombasa by then, and also tukawa tuko church moja.
Ah. Uh-huh.
Now, when she came and I discovered that anamdansia, nikajua okay, samaki inategewangwa na ile kitu inakula.
Eh. Ah, ndo hiyo basi njia. Oh my God.
So you used Frida. Frida akakuja akakwambia nini?
Yeah.
She told me the plain truth about him. Then it happened.
What was the plain truth?
The plain truth.
Yeah, tuambie plain truth.
Tell us.
It happened that she just told me, "Hey, huyu jamaa amekupenda na naona it's like nyi watu mna match."
Ala, Frida ni mzuri.
And then I had a baby and akaniambia, "Hey, Rachel, naona huyu mtu ni mpoa sana cause pia yeye ako na mtoto."
Very nice girl.
Ala.
Lakini mtoto yuko na yeye, mamake aliolewa tayari.
Ala.
So nikaangalia, I was in another relationship, lakini nikaona hapana, hiyo huyo hata nielewa vizuri.
Yes.
Then I decided I should go for this mwenye tuna match in a way, tunaimba, tuko na same backgrounds zinataka kufanana kidogo.
Mwenye anaimba kama wewe anajua.
Nikaona tukikaa when we sit and agree, we can make a good family.
Oh my goodness.
And that's what made me to love him more. Then ni mcheshi sana.
So at this point you haven't even spoken to him. Ni Frida tu amekuletea information yote yote.
We haven't. Ni Frida yote anatumika hapa katikati, anapeleka.
So did you give him feedback? Ulituma Frida ukamwambia,
Yes. Mwambia tu, obvious a lady atasema apewe muda.
yeah, nipatie muda, I need to think about it.
Nipatie muda kidogo, hata kama anataka muda kidogo.
Niombe hata.
So I gave him time kidogo, haikuwa nyingi sana. Yeah, tukapeana kamuda.
How was the waiting for you, Sphinx? How was it?
To me, you know, when you like something or you love somebody, even a year is like a day.
Yes. Unangoja tu.
Nangoja tu. But the funny thing is when we actually met the second time, it was like things were happening. It was naenda tu zenyewe zenyewe tu. Yaani kabla sijasema ni kama nilikuwa nimesema jana. Kabla hajaongea ni kama tulikuwa tumeongea jana. Alafu naona sasa pia tulikuwa na kila mtu anako kaisi tumepata.
Yes.
Tumetoka, huyu ametoka mahali kamekanyagwa kidogo na mimi nimekanyagwa kidogo.
Yes.
Alafu nayo kuna ka history hapo na kuna kitu ambacho kidogo kinatuunganisha in common.
Yes.
Yeye ni mwimbaji. By then I was a praise and worship leader. Na church yetu ilikuwa inafanya vizuri sana kwa praise and worship.
Okay.
Even other praise and worship leaders wangetoka makanisa yao waje kwetu. So akija akisikia ile sifa yetu akapata I am the praise and worship leader and the teacher.
Allah.
Aja nimepata mwalimu. Sasa yeye akapata mwalimu na mimi nikapata mke.
Ah. So when you met, did you explicitly kumwambia sasa mimi basi nataka tuanze hii safari?
Nilimchukua tu nikampeleka mahali. Nakumbuka life haikuwa ati ni nzuri vile. I remember some time back, one of her relative asked her, ulipendea nini huyu jamaa?
Was so tough.
Nilikuwa sura hivi.
Ah.
Kwa mweusi.
Ulikuwa
No.
Hivi sasa hivi kuna kautukufu.
umeadopt a light.
Now in my life nilikuwa naomba, nilikuwa nasema Mungu, ikifika wakati wa kunipatia mke, nipatie mtu mweupe.
Tafadhali.
Kwa sababu nao unaona sasa hii rangi yetu, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen. That's it. But you didn't see that even when like, some mtu akikuuliza vitu kama hivyo watu wa familia yenyu, how did you respond to that?
Hata in fact sometimes I couldn't even have an answer. I even remember one of the ladies mwenye alikuwa amesimamia wedding, before some few days to wedding wakuwa wamemeet, akaanza kusengenya, sasa Rachel ameacha watu wa nguvu kule wa maana, masonko, anaenda fuata hii mtu hata ina maana huko, jambazi.
Allah. Jambazi.
Alikuwa hiyo alikuwa na maisha ngumu kwa na kupokonya dakika moja tu na lakini sasa mi nikawa the man is lively.
Wewe wewe. Eh, woi. Yes.
Yani I didn't have a main thing ya kusema ati umempendea nini.
Ah, ah, ilikuwa karibu kila kitu ukiokota hapa hivi.
But there's one thing that attracted me to him. I was in ministering at Likoni Ferry huko Mkimba. Then he was like going to another crusade, akapitia pale. Ai, nikashindwa huyu mtu nimemwona just the other week, hii wiki ingine hii. Then there was that guy who was selling, helping me to sell my CDs. Akazichukua zote.
Akaanza kuuza CDs, akauza, akauza, alafu
Ah, amekuwa salesman.
afterwards he came and gave me the money and he told me, when I'll be coming back from the other side, nikipata bado naimba nitakuuzia tena CDs. Then I saw this man is so much concerned.
Oh.
Hakuwa na kitu, he had nothing at all at all. Lakini he was so much concerned. That is what I loved about him. Na ikanifanya niachane na vitu zingine ambazo nilikuwa naona zinavutia sana.
Oh my goodness. Hizo zikaisha.
Zikaisha na yani ikaisha kabisa na nika focus hapa.
Ikakuwa focus ni moja. Aha.
He's the guy that angeenda akapata hata kibarua ya 200 per day. Naambia Rachel, nimepata 200, wacha nikutumie kamia. Ananiletea, and I was staying in Tudor na yeye yuko Magongo, Mombasa. Anabambanya na kusanya, naambia this is what I've got for today. Hebu jipush push kidogo, msilale njaa na mtoto wako. Then that is what attracted me to him.
Hey, we, goosebumps zimeanza. How long did you guys date for before the engagement and the wedding? Ilikuwa a very short time.
It was a very short time.
Very, very short.
Within 6 months.
Mliona mkajua imeni hivi.
Yeah, kabisa. Within 6 months.
That's around 6 months.
6, 7 months hapo ndio tukaanza sasa ile yenyewe sasa process.
Okay. And family ni kitu ya muhimu sana. So kuja nyi wote mko na past yenye I have a child here, I have a child here, I have a relationship that didn't work out, and I had given myself a chance to try again in love, to try again and find the one.
Yeah. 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 Yeah.
And now you've gotten them.
Yeah.
So where we come from, inakuanga pengine wazazi wanakuprotect sana. Ile staki upitie tena kile ulipitia before. Are you sure that this is it? Because you'd made a decision before, but then it didn't work out well. So for this one, how was the reception? Wazazi walikuwa vipi? Wakisema sawa basi tutakubariki, go do this.
Yeah, my dad loved me so much. I'm the firstborn.
Yes.
And nimezaliwa peke yangu kwa mamangu. Then my mom died. So mimi ni ule mtoto wa kurudi kwa baba. Baada ya miaka mingi unatafuta baba. I have a long story.
Okay.
Nikarudi kwa baba. So I found that my dad alikuwa na ile moyo ya kutamani nitakuja lini. So in his life hajaipenda niumizwe moyo tena.
No.
So it happened when I went to my dad immediately after form 4. Nilikuja nikiwa form 1, after form 4. The next year, the first attempt, naelewa nikapata mimba. So akafeel nimeumizwa moyo na pia nimemkosea, but he was so close to me. Na akawa ananiambia sitaki uje kuanguka katika mikono mibaya tena in life.
Yeah.
So when he heard that the man is coming from Luhya land, akaniuliza, aliniongelesha tu Kikamba, ndo gothio kimwa uwa we, utaenda umalize huko.
What
He spoke in Kikamba.
Do you know what that means?
He understand Kamba.
Oh, okay.
I found him akiwa anapenda Wakamba sana.
Allah.
Even the ex, I think, was a Kamba.
Sphinx una CV.
Tena
It was a good CV. So, and I told him this man is so cool. Now when he saw him, and by then he was so muscular. Saizi kidogo nimemwambia kuwe at least tutoshane.
Injili.
Ati Injili.
And my dad looked at him akaniambia, hey, my daughter.
Masaibu ya Injili.
But I told him he's a very cool man.
Yes, aache kuogopa.
Kwanza alikuwa ameniambia in my life niliombea mkono wangu hivi. Nikasema huu mkono usiwahi piga mwanamke.
Oh.
Kwa sababu he was jambazi. So anajua akiekelea amemaliza.
Oh. Mi nataka kujua story ya jambazi kidogo.
Atakuelezea.
We're gonna take a very short commercial break. Kuna jambazi yoimba kanisani, yocheza instruments.
Before
Mimi we. Okay.
life.
If you have any questions, relationship-wise, marriage-wise, tafadhali tuma 111 444 111. We're taking a very short commercial break. We'll be right back with the Spinks.
Amen.
Welcome back to FullCirclewithMwikali. I still have the Spinks in studio. They're sharing their love story with us. Lakini hatuwezi ignore umeitwa jambazi mara kadhaa, Spinks. Imesemwa, imesemwa na tafadhali highlight kidogo kabla tuendelee.
Wow. Hiyo miaka ya nyuma kabla kuokoka nilipitia hiyo life.
Yes.
Naona ile life ya kwamba maisha imekataa, masomo imekataa, kaingia kujitafutia.
Ah, ya mtaa.
Sasa ile katika ile kujitafutia, kukutana na vikundi ambavyo si vizuri, tujikuta katika hali ya bangi, na huwezi kuvuta bangi na ukose kukula. Sasa si ndio hapo life ikaanza, tukaanza kujiingiza kwa makundi makundi haya, tukaanza kusumbua watu, uhuni uhuni kiasi, si kiasi vizuri. Kwa sababu nakumbuka nimepigwa na mob justice mara mbili nikiponea.
Pastor.
Yes.
Wa.
Yeah, nimepigwa na mob justice mara mbili. But huwa nasema, huwa naambia watu, mtu akiwa na chapa ya Mungu huwa hafi.
Ni kweli.
Nimepigwa kabisa, wakamaliza, wakapeleka Coast General kama walikuwa wanangoja usubuhi mwili ipelekwe mochari. But Mungu akaniokoa kutoka huko.
Yeah.
Akaniokoa kutoka huko. So from there I don't know what happened. Nakumbuka nikiwa Coast General, ilipofika masaa ya usubuhi, nimeokolewa, nimepelekwa katika ward. Nilikaa kama siku 3 hivi, siku 4 kama sijielewi. Nilipopata nafuu, kiamka, nipata nimewekwa ma drips, maji, damu everywhere.
Drips.
And it happens ni daktari mmoja tu. Unaona wale madaktari wanabadilishana shift usiku. Kwa sababu nilipigwa kuanzia saa 12 mpaka saa ngapi? Saa 2 polisi wakapigiwa simu, wakasema, kama ni wale wahuni achana nao. Uweni itakuja kuchukua mwili. And that is what happened. Wakaja polisi, wakaja wakabeba mwili wakapeleka Coast General emergency, kungoja asubuhi ndio mwili pelekwe kwa mochari. Now then wakibadilishana shift saa 4 za usiku, yule daktari ambaye alikuja sasa, yeye ndo alinipatia hiyo story. Yule daktari ambaye alikuja kubadilisha shift akaangalia, akaona mtu akikufa, akiwa amekufa huwa hatoi damu. Sasa kama kuna sehemu hapa hivi nilikuwa bado na bleed kwa mbali, damu inatoka kidogo, sema huyu mtu bado ana uhai. Lakini daktari mwingine akamwambia, watu ndo wanasumbua watu, I'm a victim of these guys, so wacha akufe, hata kama hajakufa acha akufe. So walipoondoka, huyu daktari akaja akachukua mwili, akanichukua akanipeleka kwa ward za watu wamepata maajali na vitu, akanificha huko. I don't know what happened, sijui ni Mungu alimuongelesha aje.
Yeah.
I normally say, hata nikihubiri wanaambia watu Mungu asaidie tu huyo mtu, pengine hata huenda tusikutane naye, lakini tutakuja kutana na mtoto wake, nimtendee wema kama vile Daudi na Jonathani.
Ni Mungu, hakuna kitu chengine. Yeah. Alito. Ni kweli.
So
Oh, wow. So that was the life before. Now that makes sense venye Rachel alikuwa anasema ulikuwa umeombea mkono wako.
yeah.
Ukisema mkono wangu usiwahi gusa mwanamke.
Yes. Yes.
Okay.
Kwa sababu unaona hiyo jina naitwa Spinks. My dad was a boxer. So akaniita hiyo jina, na kumbe kuna nguvu katika majina.
Yes.
Primary nilimepigana sana. Kupigana. But one funny thing with me, I respected women.
Women.
Ni mmoja tu nilipiga kofi akaanguka mbaya sana, nikaona ni kama nimeua. Sasa nikasema Mungu wangu mkono huu.
Usiwahi.
Usiwahi.
Okay.
So I made a covenant with God.
And that's the most important one.
I thank God.
That's the most important one. So 7 months in, 6, 7 months in, we started the journey ya kwenda kuoana.
Yeah.
Engagement ilikuwa vipi?
It was the simplest.
But it was still an engagement. Yeah, it was still an engagement.
It was so simple.
Very simple.
Did you know it was coming?
I knew. I knew.
So mlikuwa mmediscuss kabisa kabisa, this is what will happen.
Kabisa.
So how did it happen?
Unajua si tuko kwa watu wa mtaani hatukufanya ile ya the kizungu.
Vavavoom.
Oh. He just told me.
Kwanza nilijua kwanza ananiogopa sana kwa sababu zile story ambazo amesikia kunihusu.
Okay.
So na mimi si unajua by then nilikuwa na kale ka, we have two girls, wakubwa na young two boys.
Yes.
So nakaa na yule kale kamsichana kangu na yeye na kamsichana kake kadogo. So unaona nikaingia kale kasichana kake kakanipenda. Nikaja na mimi nitakukamatia hapo.
Alikuwa na strategy.
Yeah.
Tamu sana. Kaka nipenda, ikawa sasa nikikaa kidogo nataka anko. Napigiwa simu, anataka anko. Najipeleka.
Oh my goodness.
So,
So mbona ulikuwa unaogopa? Ama you were still unsure?
I wasn't that sure, though nilikuwa nampenda.
But ako ka history tu, ka history. But there's one thing alifanya ikafanya sasa niache kumwogopa.
What did he do?
Alifanya kuniuliza, nikaenda kwa babako saa hizi nikamwambia nataka msichana wake. What am I supposed to do? Then I told him, my dad is just there at Jomvu.
Hata uendi mbali.
If you really need to face him, he's a very tough man, just go. Akaniambia directions, nikamwelezea. So ikakuwa ni kama alikuwa ni jokes mimi kwangu. Then after like 4-5 days, my dad ananipigia simu. Akaniuliza, who told you that vitu zinafanyangwa hivi? Nikamuuliza, I'm not understanding. Kwa nini umetumana watu wakuje huku bila kuniambia? Nikamuuliza, watu gani? Akaniuliza, Spinks ni nani? I froze. Nikamwambia hebu ngoja kidogo. Nikampigia simu, nikamwambia umefanya nini? He told me, you told me to go to your dad and I went. So alibebana marafiki, akaenda akamwambia, mi I'm so and so from this place na nimependa msichana wako, nilikuwa naomba ruhusa tu kwako. Then it's like aliambiwa aende tu. Aende akajue jinsi watu huenda kwa wazee.
We,
Then it was just as simple as that. Then I had to go to my dad and I explained everything. Then akaniambia, if umempenda, nikamwambia yeah. Akaniambia siwezi kukuchagulia bwana, lakini umempenda, nikamwambia yeah. Akaniambia hiyo nimekuachia wewe. And then mpange, then tell him mjini watu hawakuji kuona wazazi. If you want to talk to me, let him come to Kitui.
Allah.
I went and told him the same thing. He asked me, Kitui ni hapa tu, I'll go. Then he told me to tell my dad ajipange. Within no time, my dad went to Kitui and he went.
And even though
He went alone with his friends. I'm not there. Nikamwelekeza, he went to Kitui. Then hapo ndio akaelezea. You know, wasichana wa Kitui wazazi wanataka uende mwenyewe. And he went and explained himself. Akapangiwa what to do. They saw he's a serious man.
Yeah. Like clearly.
Then akakuja, nimeenda kwenyu, ulikuwa unatakaje sasa? What next?
Kwa sababu yenyewe si ulimwambia?
So then that's how the engagement ilikuja. It was as simple as that.
Yes, simple as that.
As that.
And there were blessings za wazazi.
There were blessings and everything.
So that is the most important thing.
Yeah.
The wedding. How was it for you? Sijui niulize nani, nasikia unajua vitu zinakuanga za wanawake wanawake sana. Tunapenda.
It was a very nice wedding. I think ilikuja over 4,000 people.
Very
Over 4,000 people.
Ilikuwa very
Walitaka kuona Malete, yeah, over.
4,000.
Juu church ilikuwa inaingia watu 2,000 na huko kando wako mpaka nje na kumenyesha.
church ilikuwa kubwa.
It was big. Walikuja watu wengi. There are those wanataka kuona
Actually, mpaka leo sidhani kama kuna mtu alivunja hiyo rekodi.
kwa that church.
Over 4,000.
Yeah.
People came from all over.
Wakati huo nimeshika na kanyimbo kengine kanasema Yesu amenichonga. Na huyu naye ameshika mikutano tunapiga. Kuna mwenye anataka kujua Rachel anaolewa na nani?
Yes.
Na kuna mwenye anataka kujua Spinks anaoa nani?
Ameingiza nani box?
And you know, he was like, he used to wear hizi zinaitwa nini hizo ma body suits.
Bodysuit.
Yes.
So kuna mabeshte zako anataka kujua akivaa suit anakaaje. In fact walikuwa wanamcheka, aliingia akaanza kuchekwa. So it was, there were those who wanted to come and see itakuwaje.
Yes.
And there are those who just wanted to come and witness the wedding.
Yeah.
Yeah. We have so many friends.
Oh my God. Hey.
Na kulikuwa kunanyesha na tukachelewa na wakatungoja.
And it happened.
It was very nice.
It was nice. A very nice wedding. I can even remember that day. It was so nice.
Oh my goodness. How many years has it been now?
13 years.
Yeah, 12 years.
12 years.
12 years. So 12 years. When you're walking into the marriage, now you're becoming one.
Yeah.
You have to move in together, you have to live together. Na mmezoea pengine kuishi peke yako. You've been in a relationship before, but then this is different. This is till death do us part.
Yeah.
Na sasa hapa hata kama upendi venye anakohoa, lazima u find a way ya kukubali.
Kukubali.
So what are some of the most difficult things you had to sort of like compromise or sacrifice or relearn venye mlianza tu hivi nini, your journey in marriage?
Me?
Yes.
Okay, to me, I had no problem with her. Isipokuwa tu sasa kwanza ile kukubali sasa kwamba umeoa.
Yes.
And you know, ukiwa musician kuna hali ambayo unapata kila mtu unapata hata kama hujaongea, kuna mtu anakukodolea jicho. Hajakwambia. Sasa wakati ule mimi napiga piga muziki kulikuwa na usumbufu kiasi. Yeye pia akipiga piga muziki kule anakokwenda kuna usumbufu kiasi.
Kumbuka kiasi.
Sasa kutoka katika ile hali ya kuwa ulikuwa unasumbuliwa kiasi na wewe pia unasumbuana, Na umefika mahali sasa msinisumbue.
Yes.
Na mimi sitasumbua mtoto wa mtu.
Yeah.
Unaona?
Yes.
So actually kuna ile swali wanauliza. Ile swali mhubiri anaulizanga ati kabla tunafunganisha hawa ni nani anapinga?
Nani anapinga? Kuna mtu alisimama?
Kama
He had bodyguards.
kuna siku ni tumbo ilijaa maji. Me, I'm not a coward.
Yes.
Mimi si muoga wa life kwa sababu nimepitia life yote.
Yes.
Lakini for the first time bana, yani kama kadakika hivi kali nilisikia yes, kanyamaza.
Alafu unajua kuna nyama zangu anangojeanga.
Yani kukanyamaza usikie kitu kinaitikisa. Na nilikuwa nimeambia maboys, nilikuwa na vijana walikuwa tuna train nao magym, mabodi.
Mtu akikaa ni kama anataka kusimama.
Ambia sasa wamesimama hapo katika hizo njia za kuingia hivi, unaangalia kila mahali. Ukiona mtu anakaa kama hata kusimama, beba haya peleka nje. Isemekane ni pepo imelepuka katikati ya watu.
Ulikuwa na bodyguards hivi?
Yes.
Yes.
Hey.
Hatukutaka mchezo kwa sababu I was ready for marriage.
Bodies.
Yes.
Na sikuwa nataka kitu kingine kuingilia katikati.
Kitu ingine ingililie katikati.
Manake hapa katikati kuna watu walikuwa wametupa mistari na mimi nimetupa mistari mingine huku, lakini sasa nimekutana na ile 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 sasa nataka, unaona?
Ile mstari moja yenye nataka iwork. Hey.
Sasa nikajua hapa kuna mtu anaweza sasa vijana kaeni hapo, kaeni hapo. Alafu naangalia kama fulani pia amekuja, naangalia.
Venye event iliisha ulikuwa very happy, I'm sure.
We, nilipumua. Sasa yule mhubiri akasema kama kuna mtu yeyote ambaye ana swali lolote kuhusiana na watu hao wasioane, unaweza kuinua mkono ama usimame. Kama utasimama saizi, mwambie yes.
Forever hold your peace.
Namwangalia mchumba yangu huyu ambaye sasa ndo naoa. Nikainama chini, nikaangalia maboys, ambia oye jamaa muko? Lakini alipomaliza ile kitu kajua sasa nimeoa.
Relaxed.
No.
Na ile it happened, eh? Kulikuwa na church moja ilikuwa inaitwa Faith Victory hapo po sehemu za Changamwe. Kuna harusi ilikuwa imekuwa kama 2 weeks before us. Na jamaa wakioana, jamaa akatokezea. Mama akatokezea anapinga harusi. So unaona hiyo kitu hii wiki kaa imetanda tanda, alafu the wiki mbili baadaye ni yetu.
Yeah.
Eish, nguvu ilikuwa hakuna. But I thank God.
Oh, but we thank God. We do, we do. And for you, Rachel, did you struggle with anything venye uliingia ama ulikuwa ready?
No.
Hakukuwa na kitu chochote chenye unasema sasa pengine hii ndavumilia tu ama nimelearn kumuelewa, pengine ni mtu ana marafiki wengi?
I didn't struggle because I was ready to get married.
Yes.
Mimi nilipanga vitu zangu zote vizuri. Kamalizana kwanza. Then nika decide juu niliamua huu nimependa.
Yes.
Wacha nipambane nayo hivyo hivyo tu.
Aha.
I had no much challenges. Nili understand kwamba lazima watakuja tu. Hata saizi watatokezea. So nilijua those are the things that zinakujanga. So the only grace niliomba ni how to deal with those things at a start.
Yes.
But we had a very smooth way kwa sababu kila mtu alielewa mwenzake vizuri na hata haikutusumbua.
Okay.
Shida tu ni yeye kucooperate kwanza. Aingie ile kitu nataka na mimi nikuwe ile kitu yeye anataka. That was the hardest thing.
But eventually.
Juu yeye ni wa ghetto kabisa na mimi ni wa mtaani na way, sikuwa ati ni sana. Lakini kuna ile maisha yake ile alikuwa anataka
Na ulikuwa unataka kumtoa toa huko, umlete kwa bougie side.
nataka nimpange vizuri, nimpange vizuri kidogo. Sasa kumpanga, hey, it was the toughest thing to do.
Yeah.
Sasa kuja akaachia tu viatu mahali popote tu hapo, akatupanisha tu hapo. Kumpanga, I think.
Socks.
Popote, popote pale. Popote.
Things umechomewa.
Amechoma mbaya.
But at last akajipanga.
Yes, eventually. Akajipanga. Uliona hakuna haja ya kusumbuana, ni vitu vidogo vidogo. Unaweza fanya tu.
Changamoto kubwa ilikuwa sasa kutoka katika ile life ya kawaida na Mungu ameniongelesha kuingia katika ministry.
Yes.
Hapo ndo tumeona moto.
Yeah.
Yeye anasema mimi sikuolewa na pastor. Na mimi nikamwambia na mimi pia mimi si pastor. Lakini there is a calling. What do we do?
Yes.
Hapo ndo kulikuwa na kizaazaa.
Because you have a calling and you need to understand that this is his calling.
Yeah.
But then I did not marry to a pastor.
I didn't want to get married to him.
To a pastor.
And even me myself, I didn't want to be a pastor.
I didn't want.
So this is over and above all of you.
It was tough.
Yes.
But then you all at least mlikuwa kwa faith moja.
Yeah.
So mnaelewa si kimwili tena.
Yeah.
This is way above us. And lazima tukubali mwito, otherwise atasumbuka. Ukakubalia eventually.
Nilikubalia out of love.
Yes.
Ile upendo ninampenda nayo.
Yeah.
So mambo ya ukweli si asia tulikubali. Kuna biashara ilikuwa tumemfungulia. Na biashara ilikuwa nimemwekea cosmetic. Kwa sababu mi I wanted kwamba yeye afanye biashara. So mi nikifanya mambo yangu kule kuwa hatutasumbuana. So ilipofika hii mambo ya calling hii imeanza kuingia ingia. Yeye akaambia mimi mambo ya upasta mimi sitaki. Mimi acha nifanye mabiashara.
Yes.
Nikamwambia sawa, acha tufanye mabiashara. So tukajaribu biashara ikapik, ikawa mzuri. Tukaona okay, sasa sisi kitu tutafanya, tutakuwa tunafanya biashara alafu tusupport mchungaji wetu.
I refused.
Kikaumania pale. Tulipokataa mwito, biashara ikaanza kushuka.
Ikaisha yote.
Ikagongwa ikaisha.
Wow.
Tuliuza hiyo biashara ya over 300,000, tukaiuza, sijui tuliuza pesa ngapi? Hasara.
Kabisa.
Ikaisha. Ikaisha, vitu vikaisha, tukarudi zero tena.
Mungu anasema mtajua mimi ni nani. Ni mimi.
Alafu sasa chengine ikawa si tulikuwa Mombasa. Sasa when God spoke to me, ikawa sasa ni naenda Mariakani. Mariakani ni nje ya Mombasa.
Okay.
On your way to Nairobi before Voi, Mariakani. Sasa Mariakani, nilipomwambia Bwana ameniongelesha kuhusu Mariakani, ananiambia wapi? Mombasa, nitoke Mombasa niende Mariakani. Nikamwambia utaenda peke yako. Hiyo ni changamoto tuliwahi kupata.
Yeah.
Nikamwambia kwa sababu ni Mungu,
Let me go.
Twende.
twende.
It is so beautiful. These are the stories that make marriages. Muda wangu unaenda kuisha. Nina dakika kama 2. And I have some quick fire questions.
Okay.
Yeah.
Mko ready?
Yeah.
Haya. Who would apologize first in case of a disagreement? Mkikosana nani ana apologize kwa kwanza?
I'm always sorry. Always.
Ah, yeah.
I have to explain.
Yes. The one thing that the two of you constantly do together. Kitu moja mnafanya mara mingi mtaifanya pamoja.
Serving God.
Serving God.
Yeah.
Okay. Bado unaimba? Spinks?
Yeah.
Okay, cool. Favorite meal yake ni gani?
Obusuma and fish.
Okay. Na yake?
Yeah, yake.
Yake.
Huyu anapenda githeri na ilibidi sasa sima pia kule sana kwa sababu nakula sima.
Ay, jamani. Wetu wa Kitui. Mokeo.
Mwio.
Very first, I am shatuambia favorite song yake ni gani saizi? Sijui kama ni yake ya kuimba, pengine from her list of songs that she's done, which is the one that unaweza sema anaipenda sana?
Kuna hiyo wimbo mbali alitokezea nao unaitwa Yesu Amenichonga. Na kweli alikuwa amechongwa na pia mimi nikapatikana huko ndani. So bado kwangu iko.
Kongo, that is the and what is his favorite song?
Yeah.
Hey.
Currently pengine ina change change kwa muda muda hivi, lakini saizi ni gani anasikiza?
His song.
Wimbo yake gani hiyo?
Yeah. Kama Bwana ungelihesabu maovu yetu, nani angesimama mbele zako?
Oh. Okay. Haya, my final question. Who said "I love you" first? Do you remember where he said it?
Yeah. Mama Ngina.
Kwa park. Ile.
Hapo ndo mahali huko tu guys.
When eventually did you say it?
Immediately.
Venye alikwambia, alisema wa kwanza alafu akarudisha.
Nilimwambia yes, of course.
Okay. Oh my God. What would be your advice to couples, people who are in relationships, wenye wanataka kutembea njia ya the same path that you guys have taken?
Okay, to me, marriage ina principle rahisi tu sana. Ambaye Biblia inasema, a man love your wife and the wife be submissive to your husband. Hizi vitu zingine watu wanawekanga ni kucomplicate mambo, but msingi mzuri katika family ni vitu viwili tu, imewekwa katika love and being submissive.
Yeah. Okay.
Ukipenda Atakutii.
Atakutii.
Akitii utampenda.
Kweli.
Hii mambo ya kushout, I don't like kushout kelele.
Yeah.
Ile ati sijui nini nini nini. Ukimpenda tu, manake hakuna mtu ambaye anaweza kujipiga mwenyewe.
Yes.
Na ukimpiga mke wako ni kama umejipiga, kwa sababu sisi si wawili tena, ni mmoja.
Okay.
So ukimpenda tu, definitely.
I think that sums it up. Love your wife and they will submit to you.
Yeah. Yeah.
Thank you so much for coming. The Sphinx, nawapenda sana.
Amen.
Story imekuwa nzuri sana, lakini muda wetu umeyoyoma.
Thank you.
If you're looking to get into a college, if you aspire to acquire knowledge and skills relevant to the job market and entrepreneurship, all you have to do is join KIPS Technical College, because it is one of the largest KNEC examination centers in Kenya, and it's a premier tertiary institution that has been established and mandated to operate by the TVET Authority. So KIPS is leading. So when it comes to offering high quality technical and professional training, bringing out the best in the students, they are the best because their ultra-modern learning facilities, highly qualified and experienced lecturers, attachment liaison office, counseling office, all of this make KIPS the preferred choice. So they also have a limited help loan that is available for their students, and the intake is currently ongoing if you're looking to get into full-time, evening, or online classes. So for more information, all you need to do is call 0708 184040, 0708 184040, because KIPS Technical College is your sure path to success. We'll be right back after this break with Fitness Circle.